Kwa majina naitwa Victor Tukuza Maenge, ni fundi rangi kutoka mkoa wa Njombe, mji wa Makambako. Tupo hapa kwa ajili ya semina ya White Scheme Magic Builders. Kitu kilichopo hapa na mafao ambayo tumepata hapa ni mfano kama vile wanavyosemea kwamba kuna ile bima ya afya, kwa sababu mafundi wengi wanapata changamoto makazini, lakini inakuwa ni siri yao kulingana na vitu kutofahamu, kwamba kutokujua kwamba hiki naweza nikafanya vipi na vipi na vipi na vipi. Lakini semina kama hizi zinatusaidia sisi kama mafundi kwamba tayari unajua kwamba na nikishakuwa na hii bima, ina maana kwamba changamoto yote nikipata kama kwenye ufundi, ina maana najua na isolve vipi, na hii bima itanisaidia sana. Na chingine kilichopo, ina maana tayari hapa, ina maana nimepata vitu vipya, nimejifunza vitu mbalimbali hapa. Magic Builder bwana, kwa hili bwana anakuwa ametusaidia sana sisi mafundi, kwa sababu changamoto hizi sio wote tunazipata, lakini watu wapo wanaozipata, mafundi wenzangu, lakini hizo wanakutana nazo wanazisolve, wengine wanashindwa kuzisolve. Lakini sasa hawa Magic Builder wametuletea bima, ina maana tayari itatusaidia kwa hata kwa mbele, kwamba hapa sasa hivi ina maana hata chochote kikitokea, na uzuri umetuelewesha kwamba sio kwamba inakuwa kwa mimi tu, hata kwa ni familia yangu mimi, ambayo sio kwamba ina maana familia yangu ni mimi na mke wangu, ina maana kukiwa na matatizo moja mbili tatu, hii bima inaweza kunisaidia na mambo yakawa vizuri. Na tunashukuru hii swala bwana limetufikia kwa wakati. Kwa kweli bwana, ndio kwa wakati. Kwa mimi nasema kwa wakati kwa sababu mimi sijakutana nayo, ndio wenzetu baadhi washakutana nayo, hivyo tunasema pole ni kwao. Kitu ambacho nimeona hapa White Scheme, kwanza mizao ni nzuri na uzuri, mimi nina uzoefu nayo hizi kazi. Kwa hiyo hivi vitu huwa natumia, nimetumia material mengi zaidi ya haya, nimetumia tofauti tofauti, kampuni tofauti, lakini nimechagua kampuni hii kwa sababu naona kazi yangu nikifanya inakuwa bora zaidi.
Mimi naitwa Jordan Maemba. Kwanza napenda kuishukuru kampuni hii ya Magic kwa kutuunganisha mafundi wa mkoa wote wa Njombe. Kwanza kutupa bima za afya, naishukuru sana kampuni. Hivi ninavyoongea kuna fundi mwenzetu alidondoka toka juu, sasa hivi yuko hospitali, alivunjika mkono na mguu, yuko Ikonda hospitali. Kwa hiyo wanavyotupa bima za afya, mimi nawashukuru sana.
Naitwa Shota Amos Mwagama, natokea mkoa wa Njombe, kabila ni Mpangwa. Cha kwanza nalipongeza kampuni la Magic Builders Foundation kwa kutambua umuhimu wa sisi kama mafundi kwa mkoa wa Njombe. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia. Mmeona umuhimu wa sisi kama mafundi kushirikiana nasi ili gurudumu la biashara liweze kuendelea, na ni kweli bila mafundi biashara haziwezi kwenda. Manake fundi lazima nitaenda dukani, ndipo huyu mtu wa dukani aweze kuuza. Shukrani zangu kwenu kama kampuni, nadhani mmetusaidia sana. Kwanza mmetufanya tufunguke kielimu. Hii semina ya ufundi ya Magic Builders Foundation itatufanya tuendelee kufunguka na kuwafungua wateja kwa maana ya kununua bidhaa na hatimaye biashara iendelee. Kama kampuni, endapo mtatupatia bima za afya, zinatupa hamasa na zinatupa mwendelezo wa nia ya kuendelea kufanya kazi kwa kujiamini na kwa kuendelea kujituma na kwa kushawishi, kwa sababu bima ndio itakayoniwezesha mimi kufanya kazi kwa uaminifu na kwa kujituma na kwa kuamini kwamba kazi zangu ninazozifanya nina kinga. Hilo ni shukrani zangu za pekee sana.
Kwa majina naitwa Maria Kiona Umela, natokea mkoa wa Njombe. Mimi nimefurahi sana kwa kampuni ya Wolput White Scheme. Mimi ni mzoefu sana. Pia nimefurahi sana kukutanisha si mafundi kwa sababu inatujengea uzoefu, na pili kukutana na kupeana mawazo, na tumefurahi pia kwa kusema wanatupatia bima. Nimefurahi sana kwa sababu mafundi wengi tunapata changamoto kubwa. Tunaumwa, umoja unakuwa hamna, kipato unapata kidogo. Lakini sasa hivi naona wamekuja kutuamsha.
Kwa majina naitwa Derrick Prosper Edward Samia Mmasi, mwakilishi kutoka Magic Builders International. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, lakini tumekuwa na mkakati wa Hakikisha kwa mwaka huu basi tunaifikia ile mnyororo wetu wa thamani, tunasema wadau wetu, lakini pia pamoja na mafundi. Lakini kwa sasa tuko Njombe, lakini huwa naongea mara kwa mara kwamba hakuna kampuni ambayo imeshawahi kufanya semina back to back ama mfululizo, ni Magic Builders peke yake. Tulianza kanda ya Ziwa, tupo nyanda za juu kusini, lakini pia tumegusa maeneo ya kanda za kati, lakini pia Northern Zone kwa maana ya kanda ya kaskazini tumeigusa pia, lakini tunaendelea na Mwenyezi Mungu amesaidia, basi tumeshagusa karibia nusu ama zaidi ya nusu ya mpango ambao tulikuwa tunao pale awali. Lakini dhumuni kuu la kutembelea ama kufanya semina kwa ajili ya mafundi ni kuhakikisha kwamba mafundi kwanza wanapata elimu ya bidhaa ambazo Magic Builders tuko nazo, kwa sababu sisi ni wazalishaji kama nilivyosema pale awali, lakini tuna bidhaa yetu mama ambayo ni White Skim Wall Putty, lakini mbali na hapo tuna bidhaa nyingine nyingi ambazo pia tumeweza kuzifanyia demonstration kwenye semina zetu. Mafundi, wadau wa ujenzi, wamiliki wa hardware wamepata nafasi ya kuweza kuziona. Lakini ukiachana pia na elimu kuhusiana na bidhaa zetu, basi kwenye semina zetu ni mahali pekee ambapo mafundi wanapata kufahamiana, yani wanapata interaction fundi na fundi, kwa sababu semina zetu hazilengi miji peke yake, tumekuwa tukilenga wilaya. Kwa mfano tumetoka Iringa kabla ya Njombe, tulikuwa pia tuna wadau kutoka Mafinga, tulikuwa tuna wadau kutoka Mufindi, Kilolo, Ilula, maeneo mengi ya Iringa na pamoja na Iringa mjini. Lakini pia tuko Njombe leo hii, tunao watu kutoka Makete, tunao watu kutoka Makambako, tunajaribu kukusanya mafundi. Kwa hiyo hii ni fursa pia ya mafundi kuweza kufahamiana, kuweza kuinteract baina ya fundi na fundi. Tunafahamu kuna fundi ana site, fundi mwingine hana. Basi kwenye semina zetu basi wanapata nafasi ya kuweza kupeana kazi. Lakini pia semina zetu zimelenga pia kutoa motisha. Kwenye motisha hapa tunazungumzia wale mafundi wote ambao wanatusapoti kwa ukubwa, ni jamii, ni asilimia kubwa kiukweli, lakini pia ni wa mafundi ambao wamekuwa wakituita site, na sisi tumekuwa tuna utaratibu wa kufika site pale ambapo mafundi wanatumia bidhaa zetu. Na kwa site hizi tumekuwa tukiwatambua kupitia site wa mafundi ambao wanatumia bidhaa zetu, lakini pia tumekuwa tukiwapa motisha. Kwa hiyo kwenye semina hizi pia vile vile kuna fundi ambaye amekuja kwa mguu ataondoka na pikipiki. Kuna fundi ambao atapata simu janja kwa maana ya smartphone. Kuna fundi ambao atapata mixing machine ambazo zinawasaidia wawapo site. Lakini kubwa kuliko ni swala zima la bima. Sasa mafundi wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira kidogo ambayo ni kwa mazingira yetu kitanzania imekuwa bado ni changamoto. Kwa hiyo Magic Builders kwa kujali hiyo, kwa kuthamini hiyo, basi tumeamua kuwafikia mafundi kuweza, na kwa mwaka huu pia tuna bajeti ya kuweza kuwafikia mafundi 500. Tutaenda kugawa bima kwa mafundi 500. Kwa hiyo wapo ambao watatokea Njombe, wapo ambao wametokea Iringa na mikoa ambayo tunazidi kwenda. Nitoe wito pia kwa watu wa Rukwa, watu wa Mbeya. Tunatoa bima kwa mafundi kwa sababu mafundi ni jamii ambayo inafanya kazi katika mazingira hatarishi. Licha ya kuwa kuna sekta ambazo zinadili na usalama watu wakiwa site, lakini bado kuna changamoto kubwa katika nchi yetu hii. Kwa hiyo sisi kama Magic Builders tumeona ni vizuri tukatoa bima, na mkakati wetu ni kutoa bima zaidi ya 500 kwa mwaka huu pekee.